Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, lengo kubwa la mawaidha ni watu tubadilike, iwe ni fursa yetu kwa kusikiliza yale yaliyokuwa muhimu katika dini, tubadilike kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine anayoipenda zaidi Mwenyezi Mungu. Ndio lengo kubwa la mawaidha, sio burudani. Mimi nishukulie lile ulama ni mawarithi wa mitume, kwamba wanawazuoni ni watu bora sana, na pia nichukue hiyo muumini kupata manna, kwa maana yule aliyemfuata vizuri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulama ukisoma vitabu mbalimbali na taaluma mbalimbali, unashangaa kuona upana wa watu wa ilmu ya dini. Nikisema haswa watu waliosoma Qur-an, wanawazuoni kwa ujumla wake wote, utaona upana wa ajabu sana. Kwa mfano, kuna jambo limesumbua ulimwengu kwa muda mrefu, inaitwa cyclic model au oscillating theory. Watu wa elimu za juu wanajua, kwa sababu hii ni taaluma katika elimu inaitwa cosmology, ndio unaweza ukapata vitu hivyo kwa upana, au astrophysics ni taaluma za juu. Sasa kuna kitu anachokiita cyclic model, kimesumbua sana watu wa ulimwengu, lakini uthibitisho wake umekuja kupatikana mwaka 2011. Aliyeanzisha jambo hilo alianzisha mwaka 1930. 2011 bwana mmoja anaitwa Paul Steinhardt na mwenzake ndio wamekuja kujua hii cyclic model sasa ni nini, na mbona twazungumza mambo ya cyclic model kwenye hadhara ya Waislamu. Ni kutaka kuunga mkono nafasi ya ulama wanawazuoni. Cyclic model ni dhana katika wataalamu wa sayansi huko kwamba ulimwengu huu wote utakuja kufika mwisho. Yaani ulimwengu kama ulivyoanza unapitia hatua nyingi, hautulii kuwa katika hali moja. Hii dunia haitulii kuwa katika hali moja, ina mabadiliko mbali mbali. Yani katika umbile lake nazungumzia ni kwamba ni adunia tataqallabu wa tatalawan wala yadumu laha halun, kwamba dunia yageuka geuka, haidumu kuwa katika hali moja. Hii ni moja ya kitu kinachoitwa cyclic model, na katika mabadiliko yake kuna kitu kimoja kigumu kabisa amezungumza kwamba dunia huwa inatanuka.
Lakini itafikia hatua wenyewe wanaita sufficient level of expansion, hatua ya mwisho ya utanukaji. Yani dunia inatanuka hii. Sasa wajuaje kwamba dunia inatanuka? Wamesema jamaa. Na mtu mmoja mwaka 1922 ndo aligundua mambo hayo, anaitwa Alexander Friedmann. 1929 ikakamilika. Lakini wajua kwamba anga hii dunia, mbingu inatanuka na ardhi nayo inatanuka pia. Lakini ukitazama Qur'an, sio ile wasamaa banainaha biaidin wa inna la musi'un, kwamba hii anga na ardhi, mbingu na ardhi tumejenga kwa nguvu zetu na sisi ndio wenye kuitanua, kwa tafsiri ya hakika. Na aslul kalami hakika, idha ta'adharat alhaqiqatu yusaru ila almajaz. Watu wa usul alfiqh wanasema hivyo. Kwa hiyo hapa tunachotafuta ni alulama, umuhimu wake na kuwaheshimu ulama. Sasa ndio ikapelekea kitu hicho kwamba hii ulimwengu unavyotanuka utafika mwisho. Ukifika mwisho tu kunaanza hatua kama ile ya zamani, ulimwengu unaanza kubomoka. Huku kubomoka kwa ulimwengu wameita kitu kinachoitwa Big Crunch. Na Big Crunch ni mgongano. Haya madude yalikuwepo ulimwenguni ya manyota nini, vitagongana gongana na kupasuka pasuka. Ule mgongano ule ndio wanaita Big Crunch, atamatul kubra, alqari'a ndio hiyo. Walimwengu wa kisayansi wamejua hivyo, na mwaka 2004 mpaka 2006 wakatunga vitabu vingi sana vinavyojulikana hivyo kuhusiana na mambo ya alqari'atu malqari'a, lakini wao wameyazungumza kwa upande wake. Sasa huu ulimwengu alianzisha taaluma hiyo mwaka 1930. Asema ulimwengu unavyotanuka utafikia mwisho, alafu uanze sasa kurudi kama hali yake ya kawaida, ubomoke, na ukibomoka uje tena ulimwengu mpya. Ardhi hii iwe ni ardhi mpya ambayo sio ile ya mwanzo. Haya maneno sio katika Qur'an, ni maneno katika ilmu ya sayansi kwamba ardhi hii itakuwa sio hii, ni ardhi nyingine, ulimwengu utakuja mwingine. Ndio kitu kinachoitwa cyclic model au oscillating theory. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat. Lakini Qur'ani inaeleza siku ambapo itakapobadilishwa ardhi isiwe ardhi hii, na mbingu pia zitabadilishwa. Mtu wa mambo ya astrophysics hayo, taaluma hizo na cosmology, ukimwonyesha aya hii atakwambia aya hii inazungumzia cyclic model. Ukimwonyesha alqari'atu malqari'a atakwambia hii inazungumzia big crunch. Ukimwonyesha idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa, atakwambia hii ni sayansi ya jua kufa. Yani katika sayansi nao wamegundua kwamba jua lina mwisho wake, na ili jua itafikia mahala na anga hizi zitakunjika kunjika. Yauma natwi sama katayisijil lilkutub, lakini kama badana awwala khalqin nu'iduhu. Cyclic model, kwamba anasema siku tutakapokunja anga hii kama mkunjo wa karatasi zile za kuandikia, au kama mkunjo wa malaika anavyokunja vitabu.
Kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kama tulivyoanza kuumba mara ya kwanza, ile umbile la mara ya kwanza, ile awwala khalqin nu'iduhu, lile umbile la kwanza tutalirudia. Kwani hii ardhi iliumbwaje? Mbingu na ardhi iliumbwaje? Ilikuwa ni ratka, ndivyo sivyo? Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa. Wama huwa ratqun? Arratqu ni shay'un multahimun mutalasiqun ba'dhuhu fi ala ba'd, ni kitu ambacho kilichojishika, yani kuna shadidul iltiham, shadidul iltiham, concentrated single mass, ndio inaitwa shadidul iltiham, ndio ratqu. Ratqu ilivyoelezwa ndani ya Qur-an ni kitu ambacho huwezi kukibandua hata ukafanyaje. Yani Qur-an inatueleza kwamba huu ulimwengu mwanzoni ulikuwa single entity, kitu kilichojishika kiasi hakijiachi. Na ulimwengu huo kwa hivyo, elimu ya sayansi mpaka leo hawajajua kwamba hiyo single entity ilikuwa ni nini. Hilo dude kubwa sana alafu likapasuka, kama Qur'an inavyosema fafatakna huma, kisha tukavitenganisha. Mbingu na ardhi ilikuwa kitu kimoja kilichojishika sana, alafu Mwenyezi Mungu akatenganisha. Mpaka leo ndugu zangu, katika elimu ya sayansi ni deni,